Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Iba. Mimi nilikuwa na unisamee sana, mi Kiswahili sio lugha yangu, lakini mtu akisema nasikiliza vizuri. Mimi nilikuwa nataka tuongee muda mrefu sana, mi nakufuatilia sana sana. Sasa mimi nilizaliwa Afrika, nchi moja ya Central Africa, nikaenda nchi za Ulaya huko Marekani nikasoma, nikaingia jeshini. I was deployed huko Djibouti, lakini wakati tulikuwa Djibouti nikafundishwa Kiswahili, nikafundishwa na Kisomali juu nilikuwa kwa mission ya National Intelligence huko kwa army. Sasa nilipata bahati ya kuingia Tanzania kwa juu ya kazi, nikamaliza. Nilikuwa miaka 3 huko Tanzania, nilikuwa na kazi yangu, siwezi kuongea kwa simu. Sasa mi nikakufuatilia sana miaka iliyopita, nilikuwa nafuatilia na kauli zako. Mi nataka nikwambie kama kuna watu wabaya, watu wabaya sio wale wanafanya vibaya, wale wanaona vitu vibaya vinafanyika ndio watu wabaya. Mi nataka nikupongeze, lakini sio kukupongeza juu kazi unayofanya. Kila Mtanzania saa hizi mwenye anaona venye vinaendelea kwa nchi yenu anapasha kuwa yuko nyuma yako ama kuwa anafanya vile unafanya, isipokuwa watu wote hawezi kufanya vitu pamoja. Vitu unafanya tunapaswa kuunga mkono kama kila Mwafrika, haijali unatokea wapi, haijali uko wapi, mwenye anakusikiliza, kila Mwafrika anapaswa kuwa anakupa na support, anakupa mkono, anakuunga. Juu mambo inafanyika huko saizi mambo huyu Rais Magufuli anafanya imekuwa gumzo sana. Mi niko na watu wangu, nimemaliza kipindi miaka hivi ni miaka 3 nimeacha kazi ya army, niko nje, niko nafanya mambo yangu, lakini nina watu ndani. Hii hao watu wabeberu wazungu hawafurahie kitu Magufuli iko anafanya hivi. Magufuli iko kwa majadiliano na watu wakubwa sana. Wale watu ndio wanachukuaga nani, ndio wanachukuaga decision, ndio the decision makers for the whole world. Sasa hivi Magufuli anahitajika kila Mtanzania aoneshe uzalendo, upendo wake kwa rais yenu. Juu huyu rais akishaondoka, nao wanasema hakuna kitu kingine kitawafanya mkue pamoja. Tena kiondoka ataondoka mubaya sana, juu hao watu ni sio watu wazuri sana, hawakuji kuwasaidia Watanzania. Sasa nilikuwa nataka niongee mengi lakini siwezi. Na mi nakuja Tanzania, lakini nilikuwa nakuja kwa shughuli zangu, nikipata na bahati takuletea failo zote ninazo, kila kitu ninacho. Mi nilikuwa na kazi ya kujua ambayo every information from anywhere in East Africa and West Africa. Nilikuwa in charge, nilikuwa na uwezo, nilikuwa na namna yote ya kujua kenye kinaendelea. Lakini sasa nilipata bahati in 2012 nilikuwa Ethiopia. Huyo manamuita Zito alikuja huko akakutana na timu yangu, Akakutana na watu na chumba lilala. Sisi tulikuwa tumeki wire tape juu tulikuwa tunataka, alikuwa na kuna makubaliano alikuwa amekuwa na watu wako, ni mambo mengi sana, lakini hiyo nchi ya Tanzania tangu haijakuwa sawa kwa macho ya wazungu, haitakuwa sawa kama haitaenda vile wanataka. Mtu anaenda shida ya sisi wa Afrika tunakuwaga na mambo ya kusahau sahau kijinga jinga tu, vitu vilivyofanyika nchi jirani, miaka haijakuwa miaka 100, miaka 10, miaka 5 tu, tunajifanya hatujui nini ilikuwa, tunajifanya tena. Hao watu juu waanze ku strike, banakupa na muda. Hawange mstrike Gaddafi alafu wa strike mtu mwingine hapo hapo. Inachukua wakati juu wanatumia maprofesa, wanatumia madaktari, wanatumia wataalamu wa kufanya hii mambo. Hawezi kukuja tu wanaropoka ropoka, wanakuwa na muda, wanawapa muda juu wanatujua sisi akili zetu, mindset, tunakuwa na mambo ya kusahau haraka haraka, mambo ya kijinga. Kusahabu ni mambo ya kijinga, kumsamehe mtu ni mambo ya kijinga. Mzungu hawezi kumkosea alafu akusamee, haiwezekani. Na sisi tunakuwa na tabia za kusamee ujinga ujinga, unasikia? Tunakuwa na za kusamee watu. Mimi nakuaga naongea na mimi nikiona mambo inaendelea huko nakuwa na uchungu sana. Tanzania ndio nchi pekee inabakia unaweza kuwa ni independent country. I'm telling you that's only country, independent country. But lakini kwenye naelekea nao watu wako wanaongea nje nje, hivyo vikao vya kina Zitto alikuja hapa Amerika, najua watu alikutana nao, najua ni nini wanakuwa wanaongea juu. Rafiki yangu yeye anakuwaga, kuna watu wanakuwaga pale wanataka kujua anaongea nini kwa Kiswahili, alafu watranslate juu wanaongea, lakini akikuwa hapo wanamfuatilia hizo conference meeting anakuwa nazo, lazima zijulikane, wamsikilize, wanakuwa pale. Sasa au watu mkiwachukulia ni rahisi tu eti wanaongea, hey, hiyo ni shida kubwa sana. Mimi nilikuwa katika vita la huko Iraq. Kabla vita ianze, kulikuwa wasichana waliwaambia, waliwaleta hapa Amerika, wengine wanaishi huko South Carolina, wakawaita wakawaambia, wakawa train vile watakuwa wanaongea kwa mitandao. Vita haijaanza hivyo. Vita ilianza kama 2000 au 1999 au 2001 ndio vita imeanza. Vita imeanzia kwa mitandao, wakawa train. Sasa hivyo wanani wako wanafanya wakina Zitto, hivyo wakina Mbowe, hivyo wakina Lissu, au ndio hivyo wanaanza. Hivyo ndio vita vinaanza. Kama mna kumbukumbu, vita vya Gaddafi vimeanza kwa mitandao, havijaanza hivyo. Alafu wana strike baadaye. Watu wanakuambia kuna magaidi, magaidi yapo. Magaidi sasa, shida sio magaidi. Wewe jiulize shida hayo magaidi ni ya magaidi gani? Watu wako, watu wapo, lakini watu wao sio watu wa Tanzania. Tanzania haina pesa, haina uwezo wa kutengeneza magaidi, haiwezi. Wao wana uwezo wa pesa, wana uwezo wa kila kitu wanacho. Sasa mkuwe makini sana, lakini uendelee, usikate tamaa. Watu kama nyinyi mnakuwepo, lakini sio wengi. Lakini kila Mtanzania asitegemee msiba na kuja kumfanyizia kazi. Kila mtu asimame lwake juu nchi ni yenu sisi wote. Msiba, samahani sana, hiyo voice record yangu, niko na safari. Sasa nilikuwa sitaki kulala bila kuituma hii, lakini nilikuwa nataka niseme kuna hii hapa duniani tuna watu wawili, watu wabaya na watu wanaona vibaya vinatendeka wanakaa kimya, lakini wabaya zaidi Ni wale wazuri wanaona vibaya vinatendeka, wanakaa kimya. Sasa mi nasema kila mtu, kila Mtanzania mwenye ana uwezo wa kuwa kwaenda kwa mitandao, mwenye anafurahia hizo barabara zinajengwa, mwenye anafurahia eti madini wamesimamisha hizo madini, mwenye anafurahia eti ana haki, ana amani. Kila yoyote ana simu, ana kazi ya kufanya. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Tunakuwa na tabia za kusema sema eti tuna rais mzuri. Huku unafanya nini kumtetea rais wako? We mtoto wako anaenda hospital, mtoto wako mke wako amejifungua, una simu alafu una post mambo mengine, hawezi kuposti hiyo hospital imefunguliwa, lakini unaenda huku una posti nguo, una posti vitu ya ovyo ovyo ovyo. Kila mtu is a duty for everybody to support and love for their president. Sisi kupata watu wazuri Afrika tunao watu wazuri, lakini hatuwalindi, hatuwatunzi. Sasa hakuna watu watakuwa wanakuja wanakufa hivyo, hawezi kupata wengine. Kuna wengine wanasikia woga kujitolea hadharani eti wakuje kufanya mambo mazuri. Juu sisi tuna tabia za kutawathamini ama kuwalinda, hatuna hizo tabia. Sasa na huyo mwenye anajitolea ni kama mbaya mbaya tu. Tunapasha wale wanajitolea kutuongoza vizuri, tunapasha kuwapa support na kuwalinda. Nao ni wa binadamu, lakini mambo mabaya watu wanachezea hapo. Mambo mabaya ni mambo ya watu kama au wakina Tundu Lissu au wakina Mbowe au wakina Zitto. Hao ni watu, sio watu wa kuchezea ndugu yangu. Au watu wana watu wako nyuma zao. Ukiona umbwa umepanda mti usishangaa, ujiulize na ushangae mwenye aliuweka huko. Usishangae umbwa huko mti, usishangae mwenye ameweka huo umbwa huko. Unasikia? Au watu ni watu hapo Iraq walitrain watu wakafanya mambo ya kuambia vile watasema kwa media, wakaenda CNN, wakaenda wapi. Nimesikia, unasikia ukuu unafuatilia hiyo BBC ya Afrika. Hapo ndio hiyo ndio vita kubwa. Sasa hiyo vita sio ya rais. Rais mambo anasema hayo ni mambo magumu sana. Hayo mambo rais wa Tanzania anasema ni mambo hawataki kusikia. Wakimwona anavala hiyo pini ya Afrika hapo kwa suti yake, ni mambo hawataki kusikia, hawataki kuona. Rais iko anagusa mahali hapagusiki, lakini hawezi kumwambia sigusi, ni roho yake mwenyewe. Ningekuwa yeye siwezi kusema, niweze kushughulika na mambo yangu ya Tanzania. Juu hao wa president wa Afrika ni wanafiki. Wanashindana ni nani atapendwa zaidi ya wazungu. Wao watu kuwasemea. Mimi ningekuwa rais wa Tanzania, ningekuwa yeye ana roho ya binadamu, ana roho sijui ametoa wapi, sijui ni ku... Sasa ningekuwa yeye singeweza kusemea nchi yoyote ya Afrika. Unajua kwa nini? Au Afrika wengine ni wanafiki. Wana competition ya nani mzungu atampenda zaidi ya mwingine. Competition hao kina nchi za Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda. Mimi ningekuwa na ushauri ningemwambia mzee, fanya mambo yako na nchi yako, mko mnaenda direction ya mzuri, lakini hawa ni wanafiki. Akisema wanamwangalia, afu wanaanza wanampita nyuma, wanaanza kusema mambo mengine. Ndao hao ndio sasa, hao ndio watasaidia kumwangusha sana. Juu ni wanafiki, sina jina. I can't even call them snitchers. Hao ni watu wa Kuendelea mbali. Juu yeye akisema mambo anafikiria iko na watu, lakini hana watu. Hao ni watu wabaya sana. Wao wanamsubiri tu aseme. Juzi juzi alisema mambo ya kusamee madeni, lakini ameenda nyuma wanachukua pesa. Wangemuunga mkono, angesema hapana, tutajaribu hivi na hivi. Lakini wao tabia zao ni nani atapendwa zaidi? Ni wale wanauliza tunaweza kuruka, yeye anaweza kuruka, hawezi kuuliza naruka na distance gani? Hao ni watu wabaya sana. Sasa mimi lakini siwezi kumwambia rais ni rais, iko juu ya akili zangu, iko juu ya uwezo wangu. Mimi sio Mtanzania kweli, sio Mtanzania, lakini nisomea Kiswahili, nikasomea lugha ya Wasomali juu nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya na nifanya nisome hiyo. Nilikuwa kwa army for 10 years, 11 years. So mimi nakwambia hivi, watu kuna mambo wanakuwa wanasikilia, ameongea. Hiyo sio napasha kuchukua watu, mnapasha kuwa na vikao vya watu wanapenda nchi yao. Msikuwe na, don't be ashamed, don't be to call people. Waite wa profesa au madaktari au wataalamu wa engineer, wakuje mkae kwa vikao vya kupenda nchi yenu. Sio shida, sio tatizo. Unasikia? Au wanafunzi wanasoma vyuo vikuu wanalipiwa, wameongezewa nani hizo pesa za shuleni. Mbona wamekaa kimya? Au wote kwangu sio watu wazuri. Au wote kwangu sio watu wazuri. Au vita ndio wangekuwa wanakusaidia wewe peke yako unaweza, lakini you need support, you need the people, you need the backup.
Welcome to Dadorg. Dadorg is a platform for buying and selling anything, anywhere, anytime. So, making money the really, really easy way. In fact, it's easier than falling asleep. It's swift, secure, and easy. Dadorg, transforming lives.